Daktari wa kwanza wa mwili wako, daktari namba moja ni wewe mwenyewe. Hawa wengine wanakuja tu kukupa ushauri baada ya mambo kuharibika, lakini anayeishi na mwili wake ni wewe. Utakwenda kwa daktari atakupa ushauri, lakini mwisho wa siku ukitoka hapo mwili si unarudi nao, unauacha kwa daktari. Kwa hiyo kile unachokifanya leo ndicho kinachoangalia afya yako kesho. Kwa hiyo niwaombe sana, tulinde na tutunze afya zetu. Uhai wa taifa lolote lile, uhai wa taifa lolote lile tunaupima kwa kuangalia afya za wananchi wake. Afya za wananchi zikitetereka, afya ya taifa imetetereka. Kwa hiyo tulinde afya ya taifa kwa kulinda afya zetu sisi wenyewe.
Nimeona rika vijana, nimeona hadi wamama wazee kabisa wanafanya mazoezi. Tafsiri yake ni kwamba tusichoke kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya. Pili, niwashukuru vilabu wote mliofanya mpaka hili zoezi limekamilika. Niwaombee muwe na moyo hivyo hivyo na msichoke kutualika, na mimi kama diwani nitakuwa mstari wa mbele kushiriki nje na ndani ya wilaya.
Nimefurahi leo kukimbia na kiongozi wetu, kwa hiyo tunawapongezeni sana ndugu zetu. Ndugu zangu, niwaombe sana, sio mpaka daktari atushauri kufanya mazoezi. Wapo wenzetu ambao wanaenda hospitalini kupata matibabu kwa magonjwa mbalimbali, lakini madaktari wanawaambia waende wakafanye mazoezi. Kwa hiyo tusisubiri ushauri wa madaktari ili tufanye mazoezi. Tufanye mazoezi kwa ajili ya afya za miili yetu, na taifa linajengwa na watu wenye nguvu, watu wenye afya. Kwa hiyo tukiwa na afya, tukiwa na nguvu, taifa letu tutalijenga kwa nguvu ya pamoja.
Mazoezi ya leo ni mazuri. Kufanya mazoezi ni muhimu kwa ajili ya afya zetu. Mazoezi ni muhimu kwa sababu ni vijana, watoto wa vijana na wazee wote tufanye mazoezi ili kuweza kuimarisha afya zetu.
Mimi kama mimi napendekeza watu wote bila kujali ni mzee, mtoto, nini, kuwa na mpendo wa kufanya mazoezi hata kama majumbani, akiweza kujoin club sawa. Pia nafurahia kuwa na clubs za mazoezi kwa sababu zinatusaidia, zinaleta hamasa ya wananchi kuona kwamba ninaweza, maana kuna kuanzia watoto mpaka watu wazima ambao ni wazee kabisa. Kwa hiyo hizi clubs zinaleta hamasa, zinaongeza upendo wa mazoezi kwamba watu wanajitambua na wanaelewa nini maana ya mazoezi.
Kwanza nimeenjoy kwa maana kwamba Chunya hali ya hewa yake ni nzuri na ina support mazoezi, kwa maana kwamba tangu tumeanza asubuhi mpaka saa hizi muda huu ambapo tumemaliza, tumehitimisha mazoezi hapa ukumbi wa Sapanjo, na kama ilivyokuwa kilomita ambazo tumekimbia ni kilomita kama 6 hivi. Kwa sisi wana michezo tunasema ni kitu ambacho kidogo kinatupa hamasa.
Tangazo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya anawatangazia wananchi wote kwamba
Ardhi hii ndiyo amani ya nchi yetu. Tunawajibika kuwa makini sana kwa namna tunavyosimamia sekta hii ya ardhi. Swala la usajili wa ardhi sasa ni hitaji la lazima. Hivyo twendeni tukasajili ardhi yetu.
Tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wote vipande vyao vitambuliwe, vipimwe, baadaye visajiliwe ili kupunguza migogoro na kuongeza thamani ya ardhi katika maeneo hayo. Marufuku kununua eneo ndani ya wilaya ya Chunya pasipo kuiona idara ya ardhi. Tunaendelea kufanya vizuri, ndio maana unaona Chunya hizi imetulia, na tunaomba ushirikiano kwa wananchi wote wa Chunya, tuendelee kushirikiana pale ambapo tunakuja kutoa huduma ya ardhi. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wananchi sana idara ya ardhi, ofisi ya mkurugenzi muda wote iko wazi.
Limetolewa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.